Uimarishwaji wa miundombinu ya barabara husaidia kuwepo kwa mawasiliano na kukuza uchumi kutokana na wananchi kupata masoko ya uhakika ya mazao yao ya kilimo, kwani maeneo yao hufikika kwa urahisi na kuepusha kusafiri mwendo mrefu na kuzunguka kilomita kedekede kwa kukosa barabara zinazowaunganisha, yaani barabara zinazounganisha mitaa, vitongoji, vijiji pamoja na kata husika. Wilaya ya Rorya ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekuwa zikikumbwa na changamoto hiyo kutokana na baadhi ya vijiji na vitongoji kutokuwa na barabara inayowaunganisha, licha ya kwamba viongozi mbalimbali wamepita lakini hawakuweza kutatua kadhia hiyo, jambo ambalo linachangia kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa elimu, kwani wanafunzi hutembea umbali mrefu, ukizingatia kuwa baadhi ya vijiji wilayani humo hutenganishwa na mito, hivyo huhitaji madaraja ili kupitika. Ikiwa zimepita awamu tano za uongozi, ndipo katika awamu ya sita mbunge wa jimbo hilo aliyechaguliwa na wananchi kwa kura nyingi za ndio akaamua kutatua changamoto za wananchi ambazo pia zilikuwa kati ya sera zake wakati wa kampeni, ambazo zilimfanya mbunge huyo kijana kupendwa zaidi na wananchi kila kona alikopita na msafara wake wakati wa kampeni katika jimbo la Rorya.
Kisha angalau sasa tunapanua, tunakuwa na barabara ambazo zinaeleweka.
Mbunge Chege aliamua kuiweka katika utekelezaji kwa kununua greda kwa ajili ya kuchonga barabara mpya na kukarabati barabara zilizokuwa na changamoto katika jimbo la Rorya. Greda lilianza kuchanja mbuga katika kata mbalimbali, ndipo wananchi wakapaza sauti zao kwa kile walichodai kuwa ni muujiza umetokea. Na mko ni diwani wa kata ya Raranya, huyu hapa anaeleza.
Kwa majina naitwa Paulo Martin Amko, ni diwani wa kata hii ya Raranya, kata ambayo kihistoria yake haijawahi kupata barabara kati ya Raranya na Nyamasieki. Ndugu zangu, ndugu wananchi wa kata ya Raranya na wananchi wa upande wa Raranya na Mabatini, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu wa rehema aliyempa Jafari Wambura Chege afya njema na kumpa nguvu ya kubuni ni namna gani anaweza kuwaunganisha wananchi wa maeneo yake. Hakika sina neno juu ya Jafari Wambura Chege. Ni shukrani kubwa tunampa, tunampongeza kwa kazi kubwa anayofanya. Leo kihistoria ya kata ya Raranya tunapata barabara ya Raranya Nyamasieki. Ndugu zangu, niwaambie Jafari bado ana malengo ya kufanya mambo makubwa tofauti tu na haya tunayoyaona. Tutegemee mengi kutoka kwa mheshimiwa mbunge, lakini na mimi Paulo Martin Amko nitashirikiana naye kwa kadri tunavyoweza kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa ni kuombe. Ni asante sana mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri unaoendelea kufanya kwenye maeneo yetu, lakini tunashukuru na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazoendelea nazo kutengeneza mazingira bora katika nchi hii ya Tanzania.
Aidha, wananchi waliojitokeza kushuhudia jambo hilo la kihistoria likifanyika wakawa na haya ya kusema.
Kwanza mimi napenda kutoa shukrani za dhati kwenye kijiji chetu cha Raranya. Yaani tuna siku nyingi sana hatujawa na barabara nzuri. Yaani kama kule Nyamasieki kuna changamoto sana, kutoka Nyamasieki kuna mto hapo mkubwa, wakati unataka kufika huku, yaani ni kazi sana.
Haikuishia hapo, ndipo timu nzima ya Nyamwaga Online TV tukaamua kutia timu katika kata ya Kigunga ili kujionea kile kinachozungumzwa na wananchi wa kata mbalimbali wilayani Rorya, wakimpongeza mbunge wa jimbo hilo kwa juhudi anazoendelea nazo katika kuhakikisha anaboresha miundombinu na kutatua changamoto za wananchi. Na hapa ikawa ni mwendelezo wa shughuli hiyo kubwa aliyoianza mbunge wa jimbo la Rorya, Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Huyu hapa ni diwani wa kata ya Kigunga Juma Todoe akieleza adha kubwa waliokuwa wakipata wananchi wa kata hiyo.
Kwa majina naitwa Juma Gradus Todoe, diwani wa kata hii ya Kigunga. Kwa kweli ninazo shukrani za pekee sana siku ya leo kwa Mheshimiwa mbunge wetu Jafari Wambura Chege. Nilituliahidi kwamba hii barabara tutaifungua na leo imetimia. Barabara hii ya Kiembwe Randa ni barabara ambayo ni muhimu, itafungulia watu wa Raranya, watu wanaotoka Shirati, anapotaka kwenda mnadani Randa asipate shida tena kuzunguka mbali. Kwa hiyo hawa wananchi wote wanapotaka kwenda mnadani, kuemea, kupeleka ng'ombe wao, Kupeleka mbuzi. Wanapofiwa hawa watu walikuwa wanabeba majeneza kwenye vichwa, magari yanawashushia mbali huko, wanabeba kichwani. Lakini sasa hivi ina maana mtu atasogezwa hadi wapi? Nyumbani. Mbunge wetu ametuletea ambulance. Leo kwenye kata yangu hiyo ambulance inafanya kazi, inasafirisha mwili kutoka Utegi kupeleka Randa, ni kwenye hii kata ya Kigunga. Lakini hapa ilikuwa ni vigumu sana ile ambulance kufika kutoa huduma kama hizo. Kwa kitendo hiki alichokifanya kuleta greda kwenye kata hii kulima barabara. Toka uhuru hii barabara haijawahi kulimwa. Kuna watoto hapa hawajawahi kuona hata greda, leo wameiona. Na hii barabara ni suluhisho la matatizo ya usafiri kwenye hii kata yetu. Barabara hii ya Kiaembwe ilikuwa inasababisha watu wanaitwa kwamba ni watu wa porini. Leo sasa pori tumeifuta. Ndio maana mshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Kwa kweli Mungu amuozidishie siku, Mungu amuongeze siku na azidi kufanya makubwa zaidi. Hawa wananchi unaowaona wamejitolea kwa kufyeka na kwa kufanya jitihada kweli. Hao mama unaoona wako hapa walikuwa wanasubiria greda hii kuanzia asubuhi.
Waswahili husema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wananchi wa kata ya Kigunga wamedhihirisha usemi huo kwa kutoa pongezi kwa mbunge wa jimbo hilo la Rorya Mheshimiwa Jafari Chege, huku wakieleza matumaini makubwa walionayo kwa mbunge huyo.
Donge bera inya. Ang'eyo ni gone Chege erokamano. Omane sigalagala ko.
Hii barabara haijawahi kutengenezwa, ilikuwa inafekwa tu, inaachwa koma. Kila siku ni maendeleo, maendeleo. Jamani vijana, mje na mapanga na majembe, tunafeka tunafeka, tunaacha koma, eti tunakuja kulimiwa. Siku zinaenda, lakini imefikia leo hii kazi ya mbunge na diwani, kwa kweli Mungu ainuliwe juu. Ni jambo geni kwa sababu kitu kama hicho hakijawahi kutokea maeneo kama haya. Watoto wengi wanashangaa hata inapopita na ikitengeneza barabara. Kwa hiyo hata wakina mama wengi hawajawahi kuona tukio kama hili. Kwa hiyo maeneo haya ya kwetu kwa kweli ilikuwa ni shida. Hata ukishuka barabarani kule kuja huku hadi huku ulikuwa unaogopa hata utabakwa njiani na mizigo yako. Lakini baada ya kupata barabara, ukichukua usafiri wako moja kwa moja au gari lolote likipita, ni rahisi kushuka hapa na kuchukua usafiri kwenda nyumbani kwangu. Lakini ilivyokuwa kule ilikuwa ni mbali. Ila kwa sasa hivi nina uhakika kwamba nitakaposhuka kule Bukama sitakuwa na wasiwasi wa usafiri wangu. Najua moja kwa moja nikipanda naingia nyumbani kwangu. Nina furaha ajabu.
Changamoto ilikuwa ni nyingi sana hapo zamani, ilikuwa hazipitiki. Unakuja na mzigo wako unakwama, na mvua ikinyesha pia inakuwa ni shida. Kwa maana hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge wetu Jafari Wambura Chege kwa kazi aliyoifanya na kwa kazi anayoifanya kwa sasa hivi. Kwa kweli tunafurahia sana, pia na diwani wetu pia tunamshukuru sana kwa jitihada zake zote ambayo amefanya mpaka sasa hivi tumepata barabara nzuri na barabara nzuri kweli kweli.
Barabara iliyopita hapa ambapo ninafanyia biashara, nadhani inaweza ikaniongezea biashara yangu ikaenda vizuri, kwa sababu hata magari yatakuwa yanapita mlangoni.
Kwetu sisi kuona ni kuamini, ndipo hatukukata tamaa na kufika katika kata ya Kirogo na kupokelewa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Justin Rugoye ali maarufu Nyathikonga Kipamuye, yaani mche wa katani haukaliwi kichwani, naye anaeleza.
Asante, naitwa Justin Rugoye Nyosede, maarufu sana kama Nyathikonga Kipamuye. Ndiye diwani wa kata hii ya Kirogo, ambapo sasa kwenye hii barabara ya Kingigoro Burere mpaka Kakanga ndiyo barabara pekee ambayo inatuunganisha na kata ya Nyamtinga, lakini pia ndiyo barabara pekee ambayo inaenda kwenye chanzo chetu cha kuongeza mapato, kwa sababu hapa tunafika kwenye mwalo wa Kakanga. Mwalo wa Kakanga ambayo inabeba takriban mitumbwi zaidi ya 30, ndiyo chanzo kikubwa sana ya upatikanaji wa dagaa, lakini pia ndipo sehemu ambapo serikali inapatia mapato. Wakati hakuna hii barabara, ilikuwa ni ngumu sana kwa magari ya serikali kufika pale, lakini pia hata magari yanayofuata bidhaa aina ya dagaa kufika mahala pale. Sasa kwa sasa hivi mbunge ametutoa kimasomaso. Kati ya vitu ambavyo mbunge ametutoa kimasomaso kama watu wa Kirogo ni hii barabara ya kibao cha Kingigoro Burere Center mpaka Kakanga. Lakini pia sasa hivi kwa sababu tuko pembezoni mwa ziwa, Tunalima nyanya, tunalima vitunguu, tunalima pia mboga mboga. Ilikuwa ni tabu sana. Umesikia hapa mwananchi mmoja anasema alikuwa anabeba kwa vichwa mpaka kule kwenye sehemu ambapo barabara imeanzia kule. Lakini kwa sasa hivi mwerere, kwa sababu magari yatakuwa yanafika kwa urahisi. Hatujawahi kulimiwa hii barabara, iliwahi tu kufanyiwa tu kama kulimwa na wananchi, lakini kwa maana ya kulimwa kwamba greda imefika hapa hakuna. Kwa hiyo hii ni mwanzo mzuri, sisi tumeshukuru sana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimwambie mbunge kwamba hili analolifanya ni ubunifu mkubwa sana kwa wananchi. Imefurahiwa sana na wananchi. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Hatujawahi kuona hiki anachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo hapokee shukrani zetu kama wanakirogo. Wanakirogo mpo?
Tupo.
Ndicho hichi ambacho sisi tunafurahia.
Hata hivyo, wakina mama wajasiriamali, vijana na wazee walidai kuwa upatikanaji wa barabara hii utakuwa mkombozi na itasaidia kuinua vipato vyao.
Shukuru aendelee kufanya hata zingine. Toka kwangu nilikuwa natoka saa 12 naelekea huko ziwani. Haya, kurudi kwa kuwa shida na makorongo, itabidi nifike muda wa saa 5 au saa 6, maana ninakoenda ni mbali. Sasa hivi akishatengeneza barabara itakuwa ni kuteleza tu. Sasa muda kidogo tu nimeshafanya nini, nimeshafika.
Greda mara ya kwanza kabisa niliona Sokorabolo ikilima barabara ya kwenda Tarime. Ndio mara yangu ya kwanza kwenye miaka wa karibu 68, ndio mara yangu ya kwanza kuona greda. Mpaka muda huo sijaiona tena. Leo ndio nimeona hapa. Mazao yetu tulikuwa tunabangaisha tu kubeba na hata kwa kichwa mpaka kwenye bango kule ilikuwa ni mbali, tulikuwa tunapata matatizo kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi tunaona tutapata unafuu.
Namshukuru mbunge wetu kwa sababu ametukumbuka kwa ajili ya hii barabara.
Mimi napenda kutoa shukurani kwa mbunge wangu, make ndio mara ya kwanza kuona greda kimeingia hapa katika kijiji chetu kulima barabara. Hiyo ni shukurani ya kwanza. Ya pili ni kwamba tulikuwa na changamoto ya usafiri, ila inapoonekana barabara inalimwa inamaanisha tutakuwa na usafiri.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho barabara hii ilikuwa imekwamisha wananchi kupita, imefikia kwamba sasa watu wale wafanyabiashara kwenda kwenye minada wapitii tena kwenye kijiji chetu. Sasa kwa sasa tunaamini kwamba kwa shughuli hii kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa mbunge, kijiji chetu cha Burere pamoja na kata yetu ya Kirogo itapata mafanikio makubwa.
Kwa kipindi kilichopita nyuma, barabara hii ilikuwepo, mimi nimezaliwa nikaipata, lakini ilikuwa bado ina changamoto kubwa sana, kwa sababu ilikuwa inalimwa kwa nguvu za wananchi tu, lakini nguvu za wananchi isingeweza kuokoa na kufanya barabara itokwe na makorongo makubwa.
Tangu tupate uhuru ndio naona barabara inalimwa katika eneo hili. Hatukuwahi kupata barabara kabisa. Mwisho wa kumnukuu. Hayo ni baadhi ya maneno ya wananchi walipokuwa wakizungumza. Kufuatia hatua hii, mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Jafari Chege anastahili pongezi na kuungwa mkono, kwani yapo mambo mbalimbali aliahidi na ameanza kuyatekeleza ndani ya kipindi kifupi madarakani cha mwaka mmoja, ikiwemo huru ndio naona. Kufuatia hatua hii, mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Jafari Chege anastahili pongezi na kuungwa mkono, kwani yapo mambo mbalimbali aliahidi na ameanza kuyatekeleza ndani ya kipindi kifupi madarakani cha mwaka mmoja, ikiwemo katika sekta ya elimu, afya, barabara, umeme na maji. Endelea kufuatilia chaneli yetu, kwani tutakuwa tunakuletea makala mbalimbali kuanzia sasa zinazohusu utekelezaji wa miradi mbalimbali katika jimbo la Rorya. Mwandaaji na msomaji wa makala hii naitwa Kroneli Prosper Mgendao. Asante na kwaheri.